Ahlan wa sahlan, ndugu zangu, muda umewadia wa kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa na niko maeneo ya Mwandege, wilaya ya Mkuranga. Africa TV imefika mpaka huku. Leo nazungumza na ndugu zangu wa maeneo ya Mwandege. Kwa hivyo naomba utulivu, naomba usikivu, naomba ustahamilivu, naomba tuwe pamoja kutoka mwanzo, katikati mpaka mwisho wa kipindi. Kuwa mvumilivu kwa sababu hatujadili vitu vya porojo porojo, tunaongea vitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, eh? Ina maana sisi tunaongea kuhusu Mwenyezi Mungu, hii ni kama tunafanya ibada, na wewe ukikaa kutulia katika TV kutusikiliza, na wewe unakuwa kama upo katika sehemu ya ibada, kwa sababu unasikiliza vitu kwa ajili ya Mungu wako aliyekuumba. Kwa hiyo nakuomba uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mko poa kabisa ndugu zangu.
Nashukuru Mungu bwana, tuko poa.
Sasa hapa kwanza ningependa tujuane majina alafu ndo tuendelee.
Asante. Mimi naitwa Saidi Hassan Majaliwa.
Sawa.
Mimi naitwa Abubakari Yakubu Ngupi.
Mimi naitwa Maulid.
Mimi naitwa Osman Omari maarufu Chuji.
Ulikuwa Yanga wewe?
Nichezea Yanga zamani.
Kiungo wa chini pale, mpiga ndefu zile.
Kiungo wa chini ya. Ya.
Bwana uling'arisha ile Yanga, ilikuwa hatari ile.
Ila sasa hivi ndo nipo hapa.
Umestaafu. Sema kitambi kimekuja ghafla sana Chuji.
Nimestaafu. Kwa sababu sina mazoezi.
Una timu labda unafundisha sasa hivi, usomee hata ukocha.
Hamna, nipo tu. Hata tukocha sijasomea.
Sasa hivi mishemishe zingine tu.
Sasa hivi biashara, tunafanya biashara.
Kama wakitakiwa maveterani wa Yanga unaingia mzigoni.
Naingia kama kawaida, nakimbiza.
Hatari hatari. Vitu bado vipo lakini au kama baskeli tukijua umejua.
Kidogo kidogo, kidogo kidogo bado vipo.
Sawa. Ila spidi ndo hamna tena.
Spidi imepungua, utu uzima tena.
Jua la jioni.
Jua ishazama hiyo.
Sawa.
Mimi naitwa Omari Buti.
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 Nitaka niseme bwana hapa mpo wachezaji watupu. Buti si Madrid hiyo.
Hapana.
Na ndugu yangu hapa.
Wale mimi naitwa Mr. Salumu.
Sawa.
Mimi naitwa Ramadhan Cheche.
Cheche.
Naitwa Rajabu Saidi Hassan Majaliwa.
Naitwa Isiaka Yusuf.
Kwa hapa tuna Chuji alafu hapa tuna Cheche. Azam alikuwa chaji wewe?
Mimi? Kiwango tu kilishuka kidogo.
Kwa nini kimeshuka?
Baada ya kuongeza mke.
Kakushusha kiwango.
Nilivyoa wake watatu.
Wewe Cheche yule yule Kipre.
Yule yule.
Bwana hapa kumbe niko sehemu sahihi hapa. Niko na Wakongo bwana wa ligi kuu. Sasa ndugu zangu, mimi bwana shida yangu kubwa kutaka kuijua imani ya Kiislamu, yani elimu ya dini. Mnaona? Kwa hiyo nipo katika kutafuta baadhi ya vitu nivijue ambavyo nilikuwa sivijui. Nilikuwa sijui mwenzenu kama mtume wetu alioa wake 11. Kumbe idadi ya wake walioolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa 11. Pia nilikuwa sijui kama mtume wetu Muhammad alikuwa na watoto 7. Yote nimeyajua hayo. Unaona? Nyinyi mlikuwa mnajua? Bwana Chuji.
Najua.
Ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua ndugu yangu?
Ni sahihi, mashehe, maustazi wanatueleza katika nyumba za ibada, madarasa.
Madarasa.
Kwa tunayajua.
Sawa. Sasa ninachotaka kukijua hapa kwenu ninyi leo ni kuhusiana na funga. Hapa nafikiri asilimia kubwa hapa tunafunga mwezi wa Ramadhani. Si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa kuna ile funga hata kama mwezi wa Ramadhani ikiwa umepita, huwaga tunaambiwa tufunge Jumatatu na Alhamis. Si ndio? Ile inakuwa kama tunafunga suna zile.
Suna ya.
Lakini zile tumeshachunguza kujua kwa nini tuambiwe tufunge Jumatatu Na Alhamis. Kwa nini zisiwe siku nyingine? Kwa nini ziwe siku hizo?
Ah, mimi sijajua kwa nini hizo siku hizo.
Eh?
Unajua kwa mimi nitashindwa kutoa majibu kwa sababu hilo swali
Lakini kwa nini Jumatatu na Alhamisi?
linahitaji elimu. Sasa siwezi nikatoa fatwa wakati swala sina elimu nalo. Nafikiri hilo au maustazi au mashehe wanaweza wakatoa fatwa juu ya swala hilo.
Mzee wangu hapa unaweza ukawa unajua.
Mimi bwana, utaalamu zaidi sina, ila ninajua kwamba ile ni suna kama suna zingine kwenye kuswali, watu wanaswali suna na ile ni suna kwa uelewa wangu mimi.
Sawa. Ndugu yangu hapa eti kwa nini Jumatatu na Alhamisi? Sawa, suna, lakini kwa nini iwe kwenye siku hizo? Yaani kwa nini suna isifae kwa Jumatano au Ijumaa au Jumamosi, Jumapili? Kwa nini iwe Jumatatu na Alhamisi?
Bwana huyu mtihani, kwa sababu mimi masuala
Mimi nafikiri kuna kitu kinachosababisha iwe hivyo.
na hisi letu mimi kama wanajua wenyewe jinsi walivyokaa wamepangilia, naona watu waulize wenyewe ni elimu zaidi, maana mimi sio sana.
Sawa. Bwana tusaidie ndugu yangu, tusaidie. Tubutulie kombolela.
Hata mimi hapo sina fatwa nalo hilo.
Da. Sasa tutajuaje sisi? Eh? Sawa, tunatakiwa tufunge Jumatatu na Alhamisi ni suna, lakini kwa nini siku hizo? Yaani kwa nini isingekuwa siku nyingine?
Hilo mimi kwangu iko njia panda kidogo, umeniacha njia panda kidogo.
Hata wewe ufahamu.
Hata mimi si wangu. Mimi najua kama suna suna. Sijui fahamu.
Nani anaweza akawa anajua siku ambayo mtume wetu Muhammad alizaliwa katika zile siku ile Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili? Siku gani ambayo mtume wetu alizaliwa katika hizo siku? Tunarahisisha
Mtihani.
mtihani.
Jumatatu alizaliwa.
Una uhakika mtume wetu alizaliwa Jumatatu?
Nina uhakika.
Asa hakuna uhusiano kati ya kufunga Jumatatu na hiyo siku aliyozaliwa mtume.
Kati ya
Hiyo siku tunatakiwa tufunge na hiyo mtume kuzaliwa Jumatatu, hakuna uhusiano hapo. Tukijaribu kuunganisha picha.
Inawezekana kwa sababu Mtume alizaliwa Jumatatu. Inawezekana pengine ndio ikafanywa iwe kama, sababu ingekuwa kama sherehe tungesema kama sikukuu ya kuzaliwa kwake, lakini ikaja kuitwa sunna.
Birthday.
Sasa pale ndio utofauti wake au ufafanuzi wake ndio sijaupata umakini, lakini kuzaliwa amezaliwa Jumatatu.
Inawezekana tukawa tunafunga Jumatatu kwa sababu mtume amezaliwa siku hiyo.
Yeah. Inawezekana kabisa.
Hakuna ukakasi.
Hakuna ukakasi. Sababu kipenzi chetu amezaliwa siku ya Jumatatu, inawezekana siku ya sunna ya Jumatatu imekuja kwa sababu hiyo.
Sawa, kwa hiyo tumepata kujua kwamba kumbe Jumatatu ni kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo amezaliwa. Kwa hiyo tunapofunga sunna siku ya Jumatatu ni kama tunakuwa pamoja katika kusherehekea ile siku na mtume wetu, ambayo sunna hii moja kwa moja inakuwa na nafasi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Jumatatu, siku ambayo mtume kazaliwa. Sasa tuitafute Alhamis. Jumatatu tushajua tunafunga kwa sababu mtume kazaliwa Jumatatu. Kwa nini Alhamisi sasa? Ina maana alizaliwa mara mbili? Alizaliwa tena na Alhamisi au inakuwaje? Eti tunaitafuta Alhamisi sasa. Jumatatu tushajua. Sheikh pale katuambia.
Hii bwana, kwa mimi kwa kweli sina elimu nalo. Ila ninachofahamu mimi kwamba ni suna ziko katika kufunga ni Jumatatu kama alivyotoa jibu ule mheshimiwa pale. Kuna uwezekano ikawa ndio siku hiyo ambayo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Hii siku ya Alhamisi pia nafahamu tu kwamba Alhamisi Waislamu tunatakiwa tufunge suna, lakini sijajua suna hii ni ya nini au ni kwa sababu gani Alhamisi tunafunga suna.
Ni ya nini?
Hili kwa kweli sina elimu nalo, labda Mngejaribu katika utafiti wenu kama mnavyotafiti kuwatafuta maustazi ambao wenye elimu ya haya.
Tunataka kujua Alhamisi sasa. Jumatatu tumeshaijua.
Mimi sina uelewa zaidi yao. Uelewa wa kuonekana kwamba hii Alhamisi nani Jumatatu sina uelewa zaidi.
Sawa. Tunaitafuta Alhamisi. Unaweza ukawa unafahamu
Alhamisi bado sijafahamu.
Alhamisi? Hamna anafahamu.
Alhamisi sasa kafahamu ni siku alofariki.
Kwa Jumatatu ni kwa sababu alizaliwa
Alhamisi.
Mtume Muhammad alifariki Alhamisi.
Sina ushahidi huo.
Wewe umejuaje kwa Mtume Muhammad alifariki Alhamisi?
Kwenye masheru ikaa katika mawaidha.
Ndio amesema kwamba Mtume alikufa Alhamisi. Kweli au unawasingizia mashehe?
Alipia Maka kazikwa Madina siku ya Alhamisi.
Kweli? Kweli?
Kweli?
Kweli hiyo.
Sina ushahidi nalo sana.
Labda tutafute mashehe hapa, mchukue mmoja tumuulize.
Wako wapi mashehe?
Mimi naangalia.
Watarudi sasa hivi?
Sasa hivi
Da! Jamani, hii mjue mimi inanichanganya hii. Jumatatu tumejua. Jumatatu tumeijua. Sasa Sheikh Hasani atawahi kweli? Mwanga unatukimbia huu. Mwanga unatukimbia huu. Muda umeenda. Sasa huwa unafunga lakini
Mimi huwa ninafunga
ulishawahi kufunga Jumatatu?
Jumatatu na Alhamisi, nishawahi kufunga
Ushawahi? Lakini ukiwa kijana mbichi hivi karibuni haujawahi?
sana, na mpaka hivi karibuni ambapo tayari nishakuwa na familia nafunga.
Umefunga, umepita madrasa na nini?
Madrasa nimepita,
Ulikuwa unaambiwa kuna faida gani kufunga Jumatatu na Alhamisi?
lakini faida ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, faida yake ni kwamba ni kupata tu malipo kwa Mwenyezi Mungu, kutegemea kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu
Kama kwa Mwenyezi Mungu unatakaga malipo gani? Kwa sababu Mungu kashakuumba ujue. Kakuumba, hicho ni kitu kikubwa sana. Sasa unataka kulipe nini tena?
kwamba hata Mungu mwenyewe katika vitabu vyake anasema kwamba utakapofanya jambo ambalo lenye kusababisha kwamba ni hujafanya dhambi, yani ukafanya jambo la wema, Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu, tegemea kupata malipo ya thawabu.
Baba, unataka malipo kutoka kwa Mungu?
Sana.
Malipo gani unayataka? Kwa kukuumba tu haitoshi?
Yani anisamee yale ambayo ninayoyafanya maovu. Yale maovu.
Unafanya maovu.
Binadamu yoyote lazima afanye maovu. Hakuna binadamu ambaye anaweza akafanya mema mpaka kufa kwake. Lazima yapatikane maovu. Na ndio maana akasema kwamba tumwabudu. Kumwabudu maana yake
Kwa akikusamehe si ndo tayari malipo hayo? Au unataka malipo zaidi?
sio malipo zaidi. Ina maana kwamba hizo ndo katika jamii za yale usameheaji ule.
Sawa. Ngoja tumuulize na shehe sasa.
Haya.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam wa barakatuh Sheikh, kwema bwana.
Kwema kabisa ndugu yangu. Bwana umeletwa utubutulie kombolela hapa.
Vipi?
Mimi nipo katika kutaka kujua ya Mwenyezi Mungu.
Tutambuane kwanza. Mimi naitwa Hassan Hamisi. Nani jina?
Mimi naitwa Maulid Ali.
Alhamdulillah.
Natokea Africa TV.
Sahihi.
Sasa mimi nipo katika kutaka kujua ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hapa ndugu zangu niliwauliza kuhusu funga ya mwezi wa Ramadhani, wakaniambia wanafunga. Nikamwambia kuna funga zingine zile za sunna, kuna funga ya Jumatatu na funga ya Alhamisi.
Ndio. Ndio.
Tukaitafuta Jumatatu, kwa nini tunaambiwa zimeteuliwa siku hizo kwa ajili ya kufunga Jumatatu? Tukajua kuwa ni kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa siku hiyo ya Jumatatu. Sasa imebaki Alhamisi, ndio swali ambalo linatutatiza sote hapa. Kwa nini na Alhamis tunaambiwa tufunge?
Tunafunga siku ya Alhamisi kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga siku ya Alhamisi.
Kwa sisi tunapata sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hii ni sunna.
Ni sunna.
Hakuna kingine.
Hakuna chengine. Allahu aalam, Allah anajua zaidi.
Asante sana. Nashukuru nimejua hilo. Kwa maana kuna mtu pia alikuwa huyu bwana hapa, yeye alisema ni kwa sababu Mtume Muhammad amefariki siku ya Alhamis.
Hilo sina uthibitisho nalo. Kwamba tunafunga siku ya Alhamisi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku ya Alhamisi kabla hajakufa. Maana kama alifunga yake alifunga kutoka hai. Si ndio maana yake? Alikufa hawezi akafunga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku ya Alhamisi. Lakini vile vile siku ya Alhamisi ndio siku ambayo yanapanda matendo ya waja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran sana.
Jazakumullah khair. Ndio hilo.
Ndio hivyo.
Nashukuru.
Nashukuru bwana. Asante sana. Haya bwana, ulienda kuleta ndondo. Ile ndondo ile mwanangu.
Maana mimi nimekuja kumaliza ubishi. Mpaka nimedondoka pale juu.
Umedondoka?
Au najua kwa sababu swala la dini, lakini kwa Firauni wala singefanya.
Ndio, pole pole. Da, asante sana.
Nashukuru.
Tunapojadili kama hivi maana yake tuko karibu na Mwenyezi Mungu bwana, si ndio? Kwa hiyo tumshukuru Allah kwanza kwa kutupa pumzi, kwa sababu haya yote tunayafanya sio kwa ujanja wetu bwana. Wapo watu kibao ambao walistahili kuwepo lakini hawapo. Kwa hiyo huu sio ujanja, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru kwa ushirikiano, nawashukuru sana kwa kunikaribisha. Tupo pamoja hapa, tumejadili tuliyoyajadili, alhamdulillah. Mimi nimeishia.
Sawa, pia na sisi tunashukuru katika ujio wenu. Pia kuna baadhi ya vitu vingine nafikiri tumejifunza hapa, kama hii suna kwamba hii ya Jumatatu baadhi ya wengi walikuwa wafahamu kwamba mtume ndio amezaliwa siku hiyo.
Amezaliwa.
Hii Alhamisi kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa anafunga hiyo siku ya Alhamisi, kwa maana kuna baadhi ya wengi walikuwa hawafahamu. Kwa hiyo katika ujio wenu pia tunawashukuru kwa maana tumepata darasa, tunaona bwana, pia tumefurahi tu kufika katika maeneo haya kuja kupiga stori na kijiwe tulivu, maana sisi hapa ni kijiwe tulivu, tawi letu la Yanga hapo lipo hapo bwana, Yanga African.
Sawa sawa.
Sio wote.
Kwa hiyo bwana tunashukuru.
Sasa hivi mnatamba, mnajionyesha.
Sio wote. Unaweza kusema kwamba Yanga Afrikani
Mnajionyesha sana.
Sasa hivi pale watu wapo bwana.
ukasema wote, kumbe sio wote.
Young African.
Pale hapana buguza sasa hivi pametulia, watoto sasa hivi wanakula bata.
Mnatamba sana.
Wanafanya vizuri.
Maana kuna mtu bwana, kuna clip nimeiona imeenea bwana, mtu anasema sasa hivi uvae nini ile barakoa, unawe ile sanitizer sijui, kwa sababu Yanga ipo na inaua.
Naam. Barakoa, sanitizer, sana. Hiyo ni kweli.
Amesema
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Unaona Dodoma Jiji kaja hapa na corona yake, watu tumemsafisha hapa. Hiyo ni kweli. Haina ubishi.
haya bwana, asanteni sana. Lakini pia ningependa kuwajuza kuhusiana na hii Alhamis, kwa nini tunafunga nayo. Alhamisi tunafunga kwa sababu ni siku ambayo tunahesabiwa yale matendo yetu yale. Siku ambayo tunahesabiwa matendo yetu yanapelekwa kule panapohusika. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tufunge pia hiyo siku. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zangu. Haya, mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa. Nilikuwa maeneo ya Mwandege.
Mwandege.
Mpaka wakati mwingine basi, tunakushukuru kwa muda wako. Tunajua na wewe umepata kitu, umepata kujifunza kitu. Wa hadha minkum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.